Bwana mzee wa Kurujuani, Young Africans wana mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nguvu ya mamba kwenye maji, nguvu ya mamba kumai. Bonge moja la mchezo. Young Africans ili aende hatua inayofuata anatakiwa ashinde nyumbani kule Lubumbashi na ashinde kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe. Yaani ampige nje, ampige ndani. Ushindi wa aina yoyote kwanza ili aweze kujipa matumaini ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lazima akusanye alama 6.
Ndio hizo ambazo tulikuwa tunaitana
Wanasema kwenye football kuna tamu na chungu. Young Africans imekula tamu we. Sasa huu ni muda wa chungu.
Ndio unakwenda huo. Unajua mpaka watu sasa hivi tunahangaika kwa sababu ya nini? Tunahangaika kwamba ile chungu yenyewe inakuja mfululizo.
Ha?
Hata hiyo kidalipo, kuna wakati mtu anajificha ukimtafuta umuone. Lakini Yanga anaonekana kabisa. Hamna kidalipo, hakuna nini. Tena ile miguu inakuwa.
Kwani kidalipo ndio nini?
Huo mchezo wetu wa kizamani wa kujificha, unaweza ukajificha ukaona kama sijaonekana, mtu anakupiga kidalipo kichwani. Lakini sasa Yanga hata kujificha kwenyewe hawajifichi. Yaani kila wakati anapigwa yeye kidalipo, kila wakati anapigwa yeye kidalipo, kila wakati
Yanga hajui kujificha.
mara nne tunaondoka sasa tunakwenda kule, Hatuombei mabaya. Yakitokea mabaya kule kidalipo tena 5, tukija hapa tena 6.
Kidalipo tena. Kidalipo tena.
Utatuambia bwana.
Mtoto.
Utatuambia ile habari ya Ulaya au kuacha Ulaya.
Shida nini? Kujificha. Hamjui kujificha.
Hamjui kujificha, kama hamjui kujificha sisi tuachieni sisi. Tutaficha watoto wetu. Si basi bwana?
Wazee hamjui kuficha timu.
Haiwezekani
Timu kila wakati inapiga kidalipo. Kila wakati kidalipo.
yani sisi tushindwe kuificha ile. Yeye mwenyewe ndo anaiweka hivyo. Hawataki wazee, basi anaiweka ile timu iko wazi wazi tu. Sio bwana? Ni hilo.
Mzee Magoma, uongozi wa Engineer Hersi, lakini katika safari ya Simba na Yanga ikishafika mwaka wa 4 tu mambo yanaanza kuwa magumu. Simba aliendaga mwaka wa 4 akapambana akachukua ubingwa kwa taabu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Baada ya hapo mwaka uliofuatia Young Africans akaanza kuokota. Kwa hiyo na nyinyi mmefika mwaka wa 4 kwa taabu.
Mimi hilo.
Mwaka unaofuatia kwa historia sasa, hiyo ni historia, sio mimi.
Najua.
Historia inavyoonyesha mwakani mtani najiokotea tu.
Sasa kuna kitu kimwe najokotea vipi?
Mtakuwa zofu.
Tukwa dhofi hali. Nani anayetengeneza hizo dhofi hali?
Hapa kwenye tu msimu upo si katikati, si ndio umeanza, mnaona kama bado unataka uishe.
Kama unataka kuisha.
Yaani msimu mshaona mrefu.
Sana. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo unaposema. Hivyo hivyo kwa sababu tayari ya mauzo yashaanzia hapa.
Kwa hiyo mnapambana hapo mmalize msimu, kila mtu achukue cha kwake akafie mbele.
Mwanzoni papacho papacho tu. Sana sana. Sana sana. Sana.
Mzee Magoma, kwani kuna kitu chako pale Young Africans? Mwisho wa msimu mimi ndo akichukue.
Kitu changu mimi pale akichukuliwi hicho. Mimi nina majengo.
Jengo la nini pia?
Haya, unataka kwenda kuchukua air condition, haya wakachukue. Unataka kwenda kuchukua na viti wakachukue.
Mwenyewe condition yake. Vioo vya aluminium.
Vioo wakachukue, lakini majengo yale yangu. Yale ya miki yale nazuia pale pale. Sio bwana. Sasa huyu huko anapotupeleka huyu bwana huyu.
Kisha ondoka mnarudi pale klabuni.
Na kwa sababu hataki watu wa history. Angepata watu wa history wakamhadisia Yanga jinsi ilivyo. Nadhani hata hao wanaombeba yeye story nao hivi wanashindwa kumhadisia mtoto wao. Sio bwana, wanashindwa kumhadisia huyu mtoto wao. Kuna mtu pale alikuwa magari 6, sio gari moja ile. Kama alikuwa ameleta ile nani, alileta nani ndugu yetu JSM, sio gari moja. Yanga alikuwa na magari 6.
Yeah.
Magari ya Yanga 6 alikuwepo pale.
Chai maharage.
Sio che mabasi.
Kuna yale ya mkoani ya Yutong.
Ndio, so, toka zamani ndio ilikuwa hivyo. Magari ya zamani ulikuwa unajua Isuzu.
Sawa.
Unaona, unaona bwana?
Isuzu. Sasa yani nikimwangalia jinsi alivyo, bado ndo Mangala yuko pale, ndo kiongozi mmoja wa Yanga. Lakini siku alipoichafua Yanga, watu walimvesha baibu yule, akatokea mlango wa nyuma. Tena ndo kipindi chake hicho, Yanga imemfunga Simba mara 5 mfululizo.
Mara 5.
Mara 5 mfululizo. Huo si tatu. Anashindwa kujua kama kuna watu wamempiga Simba yule mara 5 mfululizo. Lakini wametokea mlango wa uani na baibui.
Mangala yeye alimpiga Simba, Mangala alimpiga Simba mara 5
Yeye mara 3 mfululizo akina Kondoke Pwata hao.
Alafu akatokea wakati ulivyofika wakati mbaya akatokea mlango wa uani.
Mara 5 mfululizo. Mlango wa uani kaveshwa baibui, sio kama vipi. Yaani asijulikane kama mwanamume. Watu wako barazani wanataka kutandika bakora.
Mzee watu wanataka timu yao.
Alipoondoka kule ndo moja kwa moja ndo kwenda kuanzisha Pan Afrika.
Mzee Tabu Mangala.
Mangala Tabu Mangala.
Sasa huyu sasa hivi kaifunga Simba mara ngapi?
Mara 3. Sio?
Sasa huyu mtamfurusha mtamfurusha na nini?
Anajidai. Haya mwenyewe tu atakimbia. Atakimbia mwenyewe.
Sasa kama
Sitaka ndo kama yeye anajifanya yeye ndo anataka kutengeneza story ya Yanga, Yanga story zishapita, yeye anatakiwa ahadisiwe story za Yanga. Na wahadisiaji wake ndo hawa waliombeba, ndo anataka wamwambie.
Sasa.
Tena bila kumwambia yule anatuingiza choo cha kike sasa hivi. Sasa hivi tayari kashauangalia ule mlango wa choo cha kike. Huyo anatuingiza choo cha kike. Wamemshangilia watu, wamembeba nini, lakini sasa hivi atajua kama Yanga kubebwa wewe dakika 2 na kutupwa mtoni ukaliwa na mamba dakika 2. Alichelewa ile kwa Yanga.
Yeah, Mzee Magoma nyie hamna shukrani kabisa nyie.
Sasa mwache. Shukrani hizo.
Mmeshangilia vya kutosha.
Shukrani hizo hatuna.
Mmefurahi vya kutosha misimu mitatu.
Ili kufurahi huko na ngoja.
Anasema Yanga mtaumwa kisukari.
Ngoja basi nikwambie. Kwani kushangilia huko au kufurahi sisi, yeye afurahi. Yanga anafurahi kwa kelele, yeye anafurahi kwa hela. Hey.
Kwani baba ukitoa hela nyumbani wewe pia unakuwa unafurahi? Ukitoa hela nyumbani naona unakuwa unafurahi.
Ukitoa hela nyumbani? Sasa unaona uhai wako unakwenda wapi? Si baba katoka nyumbani kaacha hela. Hey, lazima furahi.
Wanafurahi watoto.
Ndio hivyo na wewe mwenyewe unafurahi.
Wewe
Si wanao wanakula. Utakosaje kufurahi? Acha bali yako bwana. Acha bali yako. Hey.
Mzee Juma Ali Magoma.
Naam.
Bwana mzee wa Kurujuani. Young Africans wana mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nguvu ya mamba kwenye maji, nguvu ya mamba kumai. Bonge moja la mchezo. Young Africans ili aende hatua inayofuata anatakiwa ashinde nyumbani kule Lubumbashi na ashinde kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe. Yaani ampige nje, ampige ndani. Ushindi wa aina yoyote kwanza ili aweze kujipa matumaini ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lazima akusanye alama 6.
Ndio hizo ambazo tulikuwa tunaitana, tukae pamoja ili tuiangalie Yanga kwanza. Sio tukae pamoja tumwangalie Magoma kwanza, tukae pamoja tumwangalie Engineer Hersi kwanza. Tukae pamoja tuiangalie Yanga kwanza.
Yanga mnaendaje? Sawa sawa.
Mtu baadaye.
Mtu baadaye.
Mtu baadaye. Na kwa uzoefu wangu mimi, Yanga wangekuwa na mshikamano hivi, sio robo tunakwenda.
Yanga wangekuwa na
Wangekuwa na mshikamano wao, robo si tunakwenda.
bwana wewe.
Ndio nakueleza.
Una
Yaani yule nje ndani anapigwa.
ya Mazembe.
Wale Mazembe nje ndani wanapigwa.
Lakini kama
Tungekuwa na mshikamano.
kwani mshikamano hakuna
Siuone na sioni Yanga kupenya. Siuone mshikamano na wala sioni Yanga kupenya. Ina nafasi finyu sana.
ya kwenda hatua inayofuata.
Sana, ni nafasi ile ngamia akapita katika tundu ya sindano. Ndio nafasi ya Yanga ilivyo.
Uoni Young Africans akitoboa?
Sioni kabisa, sioni. Sawa? Sasa ile kila nikiangalia kuta kama kitu kama kinafanywa makusudi. Kitu kinafanywa makusudi na mtu mmoja tu. Kama nini, wachezaji hakuna kama posho zao, kama tuliwaahidi hakuna kupata.
Tunawacheleweshea au si hela sisi tunaikopa tunakwenda kufanya mambo yetu, hao tutawalipa wakati wote. Tuko pamoja.
Watu wanakwambiaje mtaani huko? Watu wanasema timu Bwana Magoma, mwambie wewe MZEE Magoma vipi? Timu yetu vipi timu yetu?
Wana kwa sasa hivi wanaizungumza hivyo.
Sasa hivi wanazungumza nini? Wanakuunga mkono au bado ni
Nadhani karibuni Yanga wote. Hakuna mtu anayefurahia nini mambo yanayotokea. Hakuna. Ukimwona Yanga anafurahia mambo huyo Yanga huyo mpuzi mpuzi sana.
Sawa sawa.
Unaelewa? Hakuna Yanga anayefurahia haya yanayotokea sasa hivi. Ukimwona mtu anafurahi tu basi ujue huyo mpuzi. Kila mtu sasa hivi anaiogopa Yanga.
Kila mtu?
Anaiogopa Yanga. Hata mpira sasa anajiuliza, niende kweli? Maana kuna wakati mwingine inafikiaga inakuwa hivyo. Hata mpirani watu hawaendi kwa sababu wanakuta hakuna raha. Unaelewa bwana? Na watu wanakaa pale kwa raha zao na wanajua kabisa kwamba fulani na fulani wakiwepo hapa, si hapa tunapata raha. Sawa eh? Sasa ile furaha alikuwa nayo ikatengenezewa na watu. Sawa? Au watu wanamtengenezea yeye anawadharau sasa hivi. Kwa sababu ana kipato anakipata pale Yanga Afrika. Ana uchumi mkubwa unapatikana Yanga Afrika.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo kipato nacho huleta majivuno.
Sawa sawa. MZEE Magoma, ukipanda kwenye daladala watu wanakuambia nini?
Kuna mtu mmoja huyo nilikuta katika mtandao inatembea ile picha. Nilipanda kwenda daladala halafu nikashika bomba juu. Basi lilikuwa limejaa. Na mimi safari yangu ilikuwa ni muhimu sana. Ilibidi nipande tu basi lilikuwa limejaa. Basi kuna mtoto mmoja huyo sijui katoka kunyonya maziwa kwa mama yake. Msela bwana akanipiga picha, mimi sikuiona hiyo. Akaitoa kwenye mtandao. MZEE Magoma anyimwa kiti. Limekuwa bonge la story. MZEE Magoma anyimwa kiti. Nikajiona kweli mimi mwenyewe ndio vile. Nikaona huyu mdudu alikaa wapi mpaka kanipiga picha hii? Sawa? Sasa sio ile peke yake. Sasa hivi si kama vile ilivyokuwa. Ni kweli kipindi kile walikuwa wananyima kiti kweli, wameniona kweli, hawataki kunipisha kweli. Naye mmoja hapo alikuwa kwenye kiti.
Alikupiga picha ile alikuwa kwenye kiti.
Alikuwa kwenye kiti.
Hajakupa kiti.
Hajanipa kiti kwa sababu anajua huyu mzee huyu hata huyu asipate kiti. Unajua? Lakini sasa hivi kuanzia wale nani makondakta wa daladala.
Sasa hivi Ndio.
Mpaka nitakapoingia ndani, MZEE Magoma kaa hapa, MZEE Magoma kiti hiki hapa, mzee. Kuna siku moja mimi nimechukuliwa kuanzia Kariakoo, ilikuwa ni no, ilikuwa nani Msasani. Natokea Msasani. Nikachukuliwa nikawekwa kiti kile cha mbele. Nika MZEE Magoma hapa, wewe hautakiwi kulipa senti 5. Hapa tukae mimi na wewe tu. Tuzungumze mambo yetu ya Yanga. Unajua yale mambo unayotuambia sasa hivi ni ya ukweli, sasa hivi yanatutokea. Nika ndo maana yake ukubwa ulivyo. Mkubwa neno moja utakalolizungumza wewe hapa sasa hivi, mimi nalitafakari ile mara tatu.
Sawa sawa.
Tofauti na wewe, mimi nikikwambia neno, wewe tutafsiri mara moja tu.
Sili mara moja. Mimi nitafikiri mara tatu.
Mara tatu, hata haiwezekani.
Kwa nini nafikiria hivi?
Pale. Kwa nini kafikiria hivi? Kwa nini najenga hoja hii? Mpaka nakuja kulipata jibu, kumbe ndo nia yake afanye kitu fulani, ndio ukubwa unapotakiwa.
Kubwa unavyotakiwa.
Sawa eh? Na ndio maana hata mimi yale matusi ya kutukanwa nini nini.
Ulia.
Tukaona sijali, vitu vya kawaida.
Sawa
Halafu mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
sawa sawa.
Kuna tusi gani geni kwangu mimi?
Ambalo hujapata.
Ambalo mimi sijapata. Ila mimi nikilitoa tusi moja litakuwa geni, hilo halijawahi hata kutokea. Msio bwana?
Kwani Magoma una tusi gani ambalo halijawahi kutokea?
Halijawahi kutokea sana. Nikitoa mitusi halijawahi kutokea hilo. Ndio nakwambia nikitoa mimi, watu watanyanyua juu mikono yao, ili tusi umelipata wapi? Lazima mtu achukie.
Watu wanasemaga hakuna tusi geni.
Hakuna tusi geni.
Na watu na mimi najua hilo.
Hata mimi mwenyewe najua. Hata wewe tunajua, si ndio? Lakini mimi kuna tusi geni nalo ambalo kwa nikilitoa hilo, basi mawili, kama sikupigwa konde basi watu watakimbia.
Kumbe
Mtu nakwambia.
Kupigwa konde. Konde ndo nini? Mbata ila kichwani.
Sasa kumbe nini? Wallahi tena.
Kwa hiyo unaweza kukimbia.
Yapo. Yapo mtu watu wanaweza kukimbia, mzee watu kila mtu anakwenda mbele.
Kila mtu anasambaratika.
Hasa patika bwana tusi limetoka, mbona sijalisikia hili? Hao.
Sio? Sasa unakubaliana nao, unakubaliana nao kwa sababu ni vijana wako.
Mama inatosha, inatosha.
Hata wakitukana bibi na tu si alina ugeni. Ila kutishiana maisha ile ndio nasema wewe unanitishia maisha. Mimi ningekupiga kurujuani yangu moja tu wewe huwezi kunyanyuka. Na lazima utakuja kuomba wewe. Mzee nisamehe.
Kurujuani moja tu.
Moja ningekupiga nayo kurujuani moja tu.
Kwani kurujuani ziko ngapi?
Kurujuani ziko nyingi na kuna aina nyingi ya kupiga kurujuani. Kuna watu wengine hawataki kupiga kurujuani. Lakini wanapiga kivingine, hawaelewi. Unaelewa?
Kama kurujuani sasa hivi umeituliza tu.
Inatafuta, si unaona inavyotafuta?
Mtu akajichanganya.
Si uone inavyotafuta? Mtu anaingia unakuta wengine hawaelewani, hawa kuna kwenda hivi. Ile sasa wanakaa wanahadisia hadithi zangu mimi kwa ubaya au wanataka kunitendea ubaya, na mimi nimewaambia mkienda sehemu nyingine zote mnataka kunitendea mimi ubaya, utaumia. Mimi sio mtu wa hivyo mnavyofikiria nyinyi. Mimi rafiki yenu tunacheza tu. Kucheza tunacheza. Lakini usifikirie neno lolote baya la kunifanyia mimi baya. Unaweza ukaondoka ukajiona hivi hivi. Au ukaokota makopo wewe mwenye barabarani unaimba, unapita kwenye geti langu tu unaimba hapa. MZEE Magoma sio hivyo. Sio?
Kurujuani.
Kurujuani wewe. Sababu sina baya na mtu.
No.
Mimi waga sina baya na mtu.
Sawa sawa.